Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amesema kwamba nimepewa taarifa na mtu wa heshima sana kuhusu maandalizi ya vurugu kwenye uchaguzi. Kuna watu wameandaliwa waje waingie ukumbini kama wanachama, kumbe wapo kwa kazi maalum ya kutorosha masanduku ya kura watakapogundua kwamba mambo ya upande wao hayako sawa. Na muhusika amenidokeza kwamba vyovyote nitakavyokuwa tuhakikishe uchaguzi unafanyika wakati wa mchana, na ameonya uchaguzi usifanyike usiku kwa sababu kuna possibility ya wenzetu kuzima taa zote ili kufanikisha utoroshaji wa kura ama kuingiza ndani kura feki. Tafadhali hizi tumezipokea, lakini katibu mkuu wa chama anapaswa kutoa ufafanuzi kuhusu huu mchakato wa uchaguzi utakavyokuwa ili kuhakikisha unakuwa huru na haki kabisa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi utakuwepo. Sasa kama joto la uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unazidi kupamba moto. Sasa nikusome comments za baadhi ya watu namna ambavyo wametoa comments zao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Lissu. Mtu wa kwanza anasema la, kumbe mtu huu unaweza kuwa na unamheshimu tu vizuri, ila siku akiingia tamaa ndio unajiona wa ajabu. Ina maana hizi lawama ni Lissu anazitoa kweli, hata kama mimi ni bogas. Ina maana Mbowe na Mnyika ndio waje na mbinu za kitoto hivi, hata kama wanataka kumuibia kura Lissu sio kwa hizi mbinu. Mwingine anasema Lissu ni wa kuombewa tu, ameshachanganyikiwa huyu. Mwingine anasema sio kweli, huo ni uongo, tuhumu tu Mheshimiwa Lissu. Wewe ni nyinyi sio maraika kwamba mnatabiri yajayo, subirini uchaguzi uishe ndo mje na hoja za kuibiwa kura. Kwa sasa kakaangu Lissu ninaonya, anajihusisha kuheshimu na kuwa dhahiri shairi kuwa ni mtu muongo muongo tu. Mwingine anasema wa kuzima taa si Kigaila, awekwe mbali na switch. Mwingine anasema sasa kwa nini msijaribu mfumo wa electronic vote, biashara imeisha, ila kwa mazoea haya hakutakuja kuwa na uhalali kabla na hata siku zijazo. Tusipobadilika ni dhahiri tumekubali huu upuuzi. Tusitegemee matokeo tofauti na yale ambayo Mheshimiwa Lissu ameweza kuyazungumzia mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na haja kubwa pia kuendelea kuona uchaguzi unakuwa unafanyika wa uhuru na haki pia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.